Musharaxa Senetarka ee Embu ayaa bilaabay olole guri ka guri ah oo uu ku soo jiidan lahaa codbixiyayaasha, iyadoo ololaha ay galayaan guryaha ka hor doorashooyinka guud ee 9-ka Ogosto. Senatarka oo ku loolamaya tigidhka xisbiga Dimuqraadiga, lagana yaabo inuu yahay ninka ugu dhaqaalaha yar tartanka xamaasadda leh ee soo jiitay 12-ka musharax, ayaa kalsooni badan ka muujiyey inuu kursigan ku guulaysan karo si ka duwan tartamayaashiisa. Mundigi wuxuuna ololihiisa ku waday boorar la'aan iyo weliba baabuur calaamadaysanna, taas oo ay sabab u tahay naafo dhaqaale, laakiin waxa uu awooday inuu tartamayaashiisa fursad u siiyo lacagtooda.
Hatutaki hata atupe kitu, hata mbana zake hatujaziona, lakini ako huku on the ground, tunamuona live, si picha tunaona, tunamuona live. Kama sasa tuko na yeye, jana tulikuwa na yeye, hata wiki iliyopita alipitia huku stage. Kwa hivyo watu wote wanasema ni Alexander Munyi Mundigi. Kava Mundigi.
Sisi wote huku Embu Town tunasema afadhali Mundigi tunaona. Huyu Mundigi tunaona wakati wa furaha unamuona anaenda kama rwege. Ukiona ukiwa na mashaka unamuona, ukiwa na nini, alikuja hapa Shauri akasaidia watu wa Shauri na pesa ambayo alikuwa amefriza ili asaidie watu wakiwa wamechomekewa. Kwa hivyo sisi wote tunasema afadhali Mundigi, sababu Mundigi ni mtu mzuri, ataenda afungue hospitali ile imefungwa, watu wamefungua mochari, wakafunga hospitali, na watu ukienda kuhesabu mochari utakuta watu wengi kuliko hospitali ya Embu. Kwa hivyo afadhali Mundigi, na tunasema tena Mundigi tuonaga, Alexander Mundigi tuonaga.
Mundigi hatukuwa tunamjua na ni the man from nowhere, lakini hao watu wengine tumekuwa na viongozi hapa Embu County na hata wajatusaidia, lakini sasa tunataka mtu anaitwa Mundigi akuje hapa atusaidie sekta ya bodaboda, atusaidie hospitali, atutengenezee ikuwe sawa, na akitufanyia hivyo kila kitu itakuwa poa.
Sisi wapiga kura tunangojea tarehe 9 mwezi wa 8 tuweke Mundigi ndani, na sisi tutawafunza lesson juu ile pesa wanatumia ni ya hospitali na ile ingine wanatumia ni pesa ya corruption, na hiyo ndio wanaenda huku wakihangaika nayo wakisema ati Mundigi hatoshi ndio amenunulia jeshi, na sisi ni sisi tumenunuliwa na wao, na tutakura, lakini kura tutapatia Mundigi tarehe 9 mwezi wa 8.
Mimi nasema mtu yote ako na kura yake ajitokeze siku hiyo ya uchaguzi anichague, na akinichagua wasilete mfaragano ama vita yoyote, akubali kukaa pale na walinde kura zangu zote zihesabiwe kila polling station, na mpaka siku ya mwisho, mpaka saa ile kura itahesabiwa na nitangazwe kuwa mshindi, kwa sababu mnanipenda, hata kwa kulinda, kwa sababu mnajua sina pesa ya agent katika Embu County zote, muweze kukaa pale mpaka nitangazwe kuwa mshindi. Ndio wale wanafikia wataimba kura zangu wasipate nafasi ya kuniimbia, kwa sababu nampatia respect hata hii ya kunichagua na ya kulinda. Hakuna haja unichague na utoroke, msikubali kuashiria kura zangu. Asante. Ajenda yangu ya kwanza ni kuunite Embu County na kung'ang'ana pesa itoke national government ikuje Embu County. Nikifanya hivyo alafu nifuate tuwe tutafute kitu inaitwa dialogue, tuangalie itakuwaje governor, MCA na stakeholders, tukae chini tuone mwananchi wa Embu County atabenefit namna gani, kwa sababu najua kwa kipindi ya miaka 5 watu wamekuwa wakipigana. Watu wa Embu walichagua governor akawa aongei na watu, wakachagua deputy akawa ndio alikuwa CEC wa health akawa afanyi kazi mzuri. Nitakuwa naenda pahali popote kuangalia pesa ama inafanya kazi mzuri, kwa sababu yangu ni oversight. Hata nitaangalia tuone kama ni town ya Kirimari hapa tuko biashara ndio chakula zetu, hatuna masamba. Tutaona kwa sababu mmelipa ushuru, tuone kama mtahudumiwa vizuri na mambo ya kutengeneza kama choo ya kusaidia na usafi na hata huko chini kukorogea vizuri. Hiyo yote mi sina pesa, lakini nitajaribu kuongea na gavana, tutafute kitu inaitwa dialogue.